Rais William Ruto ametia saini mswada wa ugawaji wa mapato kwa kaunti wa mwaka 2026 katika Ikulu. Mswada huo unatoa utaratibu wa mgao wa mapato kwa kaunti zote 47 na unaweka mfumo wa kusimamia majukumu ya serikali za kaunti. Huo pia unatekeleza sheria ya mgao wa mapato ya mwaka 2026 ambayo imetenga shilingi bilioni 428 kwa serikali za kaunti kwa kusambaza sehemu ya mapato ya kitaifa iliyotengwa kwa serikali za kaunti. Hatua hiyo ni ongezeko la shilingi bilioni 13 kutoka shilingi bilioni 415 zilizotengwa kwa serikali za kaunti katika mwaka wa fedha 2025-2026. Rais amesema kuwa mfumo huo wa ugavi utaimarisha ugatuzi kwa kuhakikisha kuna kiwango cha msingi cha mgao kinachotabirika, huku akihakikisha kwamba mgao wa haki unaozingatia mgao sawa kwa kila kaunti, idadi ya watu.
Your Excellency, the bill also sets out budget ceilings for recurrent expenditure.
Your Excellency, sir, I now invite you to hand over the copies of the Act to His Excellency the Deputy President,
Mwende mupublish.
the Prime Cabinet Secretary, the Honorable Solicitor General for publication into law.
Pata pesa yako. Thank you. Thank you.
The Leader of the Majority and Minority in the Senate, other members of Parliament present, and all esteemed state officials in attendance.